Kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa ni wakati wa kuzitazama habari za biashara na uchumi. Mimi ni Fatma Hassan. Zaidi ya wakulima wapya 1200 wa zao la korosho wameanza kuelimishwa na serikali kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kituo cha Naliendele kwa lengo la kuongeza uzalishaji na tija ya zao hilo, hasa kutokana na changamoto ya kutotambua aina za magonjwa, wadudu waharibifu, visumbufu vya mazao na matumizi sahihi ya viuatilifu. Amani Mbando anaripoti.
Wakulima hao ni wa mashamba makubwa ya korosho, yaani block farms, yaliyoko wilayani Manyoni, na kwa sasa wananufaika na mafunzo yanayotolewa kwa awamu na wataalam kutoka TARI, mafunzo ambayo yanalenga kuongeza uzalishaji kupitia maeneo mapya ya kilimo cha korosho, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali kutimiza lengo la kuzalisha angalau tani milioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030.
Lakini pia kuna wadudu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naondoa hii naweka nini? Hii hapa ya wadudu. Sawa. Hizi mbili naweza nikaweka kwenye tenki moja.
TARI kituo cha Naliendele wanatoa mafunzo kwa wakulima hao ya namna ya kutumia mbinu bora za kilimo cha korosho baada ya kubainika kuwa wengi wao hususan katika wilaya ya Manyoni hawana elimu ya kutosha kuhusu zao hilo.
Kwa hiyo tutapita maeneo yote ya mashamba. Lengo ni kuhakikisha tunatatua changamoto zote zinazowakabili wakulima wa maeneo ya Masigati na maeneo jirani ili kuongeza tija ya uzalishaji kwenye zao la korosho.
Pia kuna wadudu waharibifu nao pia wameshambulia mikorosho, na utambuzi wa wale wadudu nao ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wakulima wetu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumewapa elimu ya namna ya kutambua magonjwa haya.
Wakulima katika mashamba haya ya Manyoni ambayo ni sehemu ya zaidi ya mikoa 10 iliyoanzishiwa miradi ya kilimo cha korosho wamekiri kuwa elimu walioipata ni muhimu kwao na inatarajiwa kuongeza uzalishaji katika maeneo yao.
Nikiendelea kushikilia utaalamu huu ambao nimefundishwa, kwa kweli nitaondokana na hali ya umaskini, au tuseme sio umaskini, ni ufukara.
Tumeelewa kutofautisha kwanza magonjwa na dawa gani itumike kutibu hayo magonjwa, na pengine viuatilifu vya kila aina vya wadudu na viuatilifu vya magonjwa wengine tulikuwa hatufahamu.
Amani Mbando, Channel 10.
Wito umetolewa kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kujenga utamaduni wa kuwekeza fedha zao kwenye taasisi za kiserikali ikiwemo mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT AMIS ili kuhakikisha usalama wa fedha zao, kuimarika kiuchumi na kuepuka kutapeliwa. Mwajabu Hoza anaripoti kutokea Kigoma.
Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya Kigoma Maximilian Ngasa wakati wa semina elekezi ya uwekezaji kwa wananchi na wafanyabiashara. Akizungumzia uwekezaji huo, Rahim Mwanga, afisa mwandamizi masoko na mawasiliano kutoka UTT AMIS, anasema lengo lao ni kuelimisha wananchi kutambua umuhimu wa uwekezaji na kukuza uchumi wao.
Lengo ni kuwawezesha wananchi wengi zaidi kulingana na mahitaji yao ya kiuwekezaji, hasa wenye vipato vidogo na vya kati, waweze kutumia mifuko ya uwekezaji hii ya pamoja kuweza kukuza mitaji yao na hatimaye kuweza kushiriki kwa mapana kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa kupitia mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja, wawekezaji wanafaidi kwanza usalama wa mali yao ambao wanaiwekeza, lakini pili, faida nzuri na shindani ambayo kwa sasa mifuko yetu inatoa faida kati ya asilimia 12 hadi 15 kwa mwaka kutegemeana na hali ya soko.
Katibu wa Tanzania Women Chamber of Commerce anasema bado kuna changamoto ya uwekezaji hasa kwa wafanyabiashara.
Mjasiriamali ana kinua mgongo anapopata shida yoyote, anafanya biashara, lakini wengi wao hawawekezi. Wengi wanachukua ni pesa wanapeleka kwenye vikoba, lakini hawana ile tabia ya kuwekeza. Kupitia warsha hii, kwa kweli tutaendelea kuwaelimisha zaidi na zaidi waendelee kuwekeza.
Laurenti Mahwaya anasema mfuko huo ni mkombozi wakati wa mahitaji ya dharura, huku Jovina Masunzu akieleza kuwa ameona umuhimu wa kujiunga na mfuko huo.
Nimekuja nikataja jina langu tu, nikaona na faida ambayo imeshapatikana. Na niliweka kama 30,000 nafikiri wakati au 40,000, lakini nafikiri zaidi ya 400,000. Nikaona kwanza nawashukuru kwa hilo, wanatunza rekodi.
Mimi nilikuwa nimeshasahau.
Nimejifunza ni namna gani niweze kuwekeza. Kuanzia leo nitakuwa mwekezaji bora kupitia mfuko wa UTT.
Maximilian Ngasa anasisitiza matumizi ya mifuko ya taasisi za serikali ili kuepusha utapeli unaofanywa na baadhi ya watu.
Mara nyingi watumishi tuliopo tujue kwamba sisi ni wastaafu watarajiwa, na bahati mbaya tukiwa katika kipindi cha ustaafu ndipo huwa tunakumbwa na kadhia nyingi sana, zikiwemo kutapeliwa, kwa sababu pindi tunapokuwa tunapokea mafao yetu yale ya mwisho ya kustaafu huwa inaibuka mifuko mingine mingi ambayo mingi yao huwa ina utapeli ndani yake.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Naam, taarifa ya Mwajabu Hoza inatamatisha habari za biashara na uchumi. Witness Ngalawa atakuwa hapa kwa ajili ya michezo na burudani.